Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini binadamu wana makalio makubwa? Siongelei ukubwa kati ya binadamu na binadamu, kwani kwa mujibu wa tafiti za kisayansi imethibitika kuwa kati ya viumbe wote walio katika kundi la wanyama, binadamu pekee ndio wana makalio makubwa. Hata tembo hamfikii binadamu pale tunapochukua uwiano wa mwili na makalio yake. Katika karne hii ya 21, makalio ni mada kubwa sana kwa muonekano wa mtu. Inaaminika kuwa wanaume wanapenda sana kutazama sehemu hii ya mwili wa mwanamke, na hata wanawake wanapenda kusifiwa sana kuhusu eneo hilo katika miili yao kuliko eneo lingine lolote. Lakini je, kwa nini wanaume wana makalio madogo ukilinganisha na wanawake? Na kwa nini binadamu wanawazidi wanyama wote kuwa na makalio makubwa? Nini kinamfanya kuwa na makalio makubwa binadamu? Majibu yote yako hapa. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na usisahau kulike. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Makalio ni moja ya maeneo maarufu sana katika mwili wa binadamu, na kwa bahati mbaya sana, tunapozungumzia mada hii, watu wengi huelekeza akili zao katika makalio ya wanawake, na hii ni kwa sababu tu yanaaminika kuwa sehemu yenye mvuto zaidi. Hii imesababisha maumbile hayo ya wanawake kupewa majina mengi yasiyo rasmi: mzigo, shepu, kinyungu, mlima na mengi ambayo unayafahamu, maana si unajua mimi sifuatiliagi sana mambo hayo. Kwenye nyimbo nyingi zinazohusu kumsifia mwanamke, makalio imekuwa sehemu isiyoachwa kabisa. Lakini leo katika video hii tutapata kufahamu mambo muhimu ya kibiolojia, lakini kwa lugha nyepesi sana kuhusu makalio. Tukianza na swali letu la kwanza, kwa nini binadamu ana makalio makubwa kuliko viumbe wote katika kundi la wanyama? Katika kukujibu, kwanza naomba ufahamu kuwa makalio ya mwanadamu ndiyo eneo lenye msuli mkubwa kuliko sehemu yoyote ya mwilini, jambo linalofanya eneo hili la mwanadamu kuwa kubwa kuliko viumbe wengine katika kundi la wanyama, kwa sababu ana msuli mkubwa unaoitwa gluteus maximus. Sasa naomba nikuelezee makalio ya mwanadamu yana nini ndani yake kabla sijakurudisha katika msuli wa gluteus maximus. Makalio ya binadamu yana lea kama tatu hivi. Ya kwanza inaitwa epidermis and dermis, ambayo huwa lea ya juu kabisa. Kisha hufuatiwa na lea ya mafuta au fat ambayo inaitwa hypodermis. Sasa wengi hudhani kuwa makalio ya binadamu ni makubwa kwa sababu yana lea hii ya mafuta, lakini ukweli ni kuwa lea hii si sababu ya makalio ya binadamu kuwa makubwa zaidi, japokuwa lea hii inaweza kuwa kubwa kwa mtu mmoja na ndogo kwa mtu mwingine, hivyo husababisha watu kuwa na makalio ya saizi tofauti. Lakini swali letu si kujua utofauti wa makalio baina ya mtu na mtu, bali tunaangalia baina ya binadamu na wanyama wengine katika kundi la wanyama. Lea inayofuata ndiyo hii huitwa gluteus maximus, ambayo nimekuelezea ni msuli mkubwa zaidi katika mwili wa binadamu. Ndiyo maana kuna neno maximus, yawezekana limetoka kwenye neno maximum, yaani kwa ukubwa. Na hii ndiyo lea inayosababisha binadamu kuwa na makalio makubwa kuliko wanyama wengine katika kundi la mamalia. Jibu hili linaweza kutosha sana, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kujua zaidi. Kwa nini binadamu wawe na msuli huu mkubwa? Una kazi gani hasa? Na kwa nini uwepo katika makalio na si sehemu nyingine? Makalio, tofauti na wengi tunavyodhani kuwa yana kazi katika kukaa na muonekano wa mtu, ukweli ni kuwa makalio yana msuli muhimu sana katika kumsaidia mwanadamu asimame wima, atembee na kufanya shughuli kama kuinama, kupanda ngazi na hata kukaa. Na hii ni kwa sababu msuli huu umekaa sehemu ambayo kuna jointi muhimu sana zinazomsaidia mtu kuinama, kuinuka na kutembea pamoja na kusimama wima. Hivyo bila msuli huu binadamu asingeweza kuwa wima kama alivyo. Nadhani hapo umeelewa kwa nini binadamu tuna makalio makubwa kulinganisha na wanyama wengine. Sasa turudi kwenye swali jingine. Ikiwa mwanamke na mwanaume wote ni binadamu, kwa nini mwanamke ana makalio makubwa kuliko mwanaume? Ukweli ni kuwa kinacholeta utofauti ni hormones tu. Wanawake wana hormones inayoitwa estrogen, ambayo kwao hukaa zaidi sehemu ya chini na hufanya kazi huko, na huko inasaidia kutunza mafuta katika maeneo kama makalio na hips. Lakini wanaume hormones huwa sehemu ya juu ya mwili, ndio maana wanaume wametanuka sehemu ya juu ya mwili. Sio siri kwamba wanaume wengi wamekuwa wakivutiwa na makalio ya wanawake, na wengine hufurahia sana wanapoyaona na kuyashika. Na hali hii kitaalam inaitwa pygophilia. Wataalamu wanaamini kuwa makalio ndo sehemu ya kwanza ya mvuto wa kimapenzi ambayo wengi huiangalia wanapochagua mwenza.
Japokuwa kuna asilimia ya wanaume wamewahi kudai kuwa wao wanapendelea zaidi matiti ya mwanamke kuliko makalio, wataalamu wanasema kuwa watu hao wanapenda matiti kutokana na kuwa yamekaa na umbo kama la makalio. Katika karne ya sasa, makalio imekuwa sehemu muhimu ya mvuto kwa mwanamke, na hii imeongeza idadi kubwa ya watu wanaoenda kufanya upasuaji kwa ajili ya kuongeza sehemu hiyo ya mwili. Watu wengi maarufu katika ulimwengu wa burudani wamedaiwa kuongeza makalio yao ili kuvutia zaidi, na mmoja wa watu hao ni mwanadada Kim Kardashian ambaye amekuwa akitaniwa na kusemwa sana kwa kufanya upasuaji wa namna hiyo, japokuwa Kim Kardashian mwenyewe amepinga jambo hilo. Wataalam pia wamethibitisha kuwa wanawake wanapenda sana kusifiwa kuhusu eneo hilo la mwili kuliko eneo lingine lolote. Japokuwa imekuwa ikiaminika wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, jambo hili si kweli na halijawahi kuthibitika kitaalamu, isipokuwa kinyume chake kimewahi kufanyiwa utafiti na ikaja kujulikana kuwa wanawake wenye makalio makubwa wana uwezo wa akili mkubwa kuliko wale wasio na makalio makubwa. Katika utafiti uliofanywa mwaka 2008 katika chuo kikuu cha Pittsburgh na chuo kikuu cha California, wanawake walio na makalio makubwa walionekana kuwa na akili kuliko wale flat screen, na hii ni baada ya kufanya majaribio fulani. Ikaja kugundulika kuwa asidi inayoitwa omega 3 fatty hutunzwa katika makalio, hivyo mtu akiwa na makalio makubwa maana yake ametunza asidi hii kwa wingi, ambayo ina mchango mkubwa sana katika ubongo wa mtu. Makalio pia yanatunza mafuta ambayo huzuia mtu kuumia. Hii imefanya jamii nyingi duniani kutumia sehemu hii kuwaadhibu watu, kwani mafuta katika makalio huzuia mtu asiumie, lakini husaidia kusambaza maumivu. Wataalamu wanathibitisha kuwa kukaa kwa muda mrefu huweza kusababisha misuli ya makalio kupungua, na inapopungua huweza kusababisha mtu kuanza kupata maumivu sehemu ya chini ya mgongo. Ndiyo maana wataalamu wanashauri mtu asikae kwa muda mrefu kwenye kiti, hasa wale walio maofisini. Ni mara chache sana wataalamu kutojua sababu ya jambo, lakini licha ya tafiti mbalimbali, hakuna anayefahamu nywele katika makalio zina kazi gani. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia wasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.